Kwa hiyo jengo hili litakwenda kutuondolea changamoto na sasa tunaamini kwamba huduma zitakwenda kupatikana katika hali nzuri na bora zaidi. Wito wangu kwa mhandisi pamoja na kamati ya ujenzi, muendelee kuongeza juhudi katika kuhakikisha kama maelekezo aliyoyasema mwezi wa 9, basi kuhakikisha mradi huu unakamilika. Na mapungufu hayo ya budget ambayo ameyasema mhandisi, upo utaratibu wake tunaujua. Tuwasiliane na ofisi ya mkurugenzi kuona namna gani tunaweza kupata hayo mapungufu na kuweza kukamilisha mradi kama tulivyokubaliana. Mradi ni mzuri, serikali inaweka fedha nyingi sana katika miradi hii ya afya. Na imetutuma sisi sasa tuikague kuona ni kwa kiasi gani inaleta tija kwa jamii.
Sawa.
Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kutuletea fedha kwenye sekta mbalimbali za maendeleo ambayo yanakwenda kugusa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwenu. Tujitahidi sana katika kuhakikisha tunakamilisha hii miradi ili iweze kutoa tija kwa watu wetu, na sasa sekta ya afya ambayo ni sekta muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu.
Sawa.
Kwa hivyo baada ya kuyasema hayo, ninawapongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, lakini pia shukrani za dhati tumpelekee Mheshimiwa Rais.
Sawa.
Amekuwa akifanya miradi hii ya afya almost nchi nzima na sisi ni mashahidi. Kwa hivyo tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali, na pale tutakapokuwa tunapata fedha na miradi hii inakuja katika wilaya yetu, basi tujitahidi kuhakikisha tunaitekeleza kwa wakati ili kuweza kuleta matokeo chanya, kwa sababu serikali inatazama matokeo kwenye hii miradi, inatazama zaidi matokeo. Miradi ya afya, ya maji, umeme, tunatazama zaidi matokeo, ni kwa kiasi gani watu wananufaika na hiyo miradi.
Kwa sasa hivi ndo tukasema basi tuanze kujenga OPD. Kwa sababu tayari imeshapanuka, na kwa mradi huu tulipokea shilingi milioni 300.
Shilingi milioni 300.
300 mwaka jana mwezi wa 11 ndo tulipata mwaka 24 mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Lakini wakati wa utekelezaji wa mradi tulipata changamoto ya taratibu za manunuzi, tulitangaza, tukawa tumewapata watu wameomba hela nyingi. Kwa hiyo tukalazimika kuanza upya ule mchakato, na tulivyowapata sasa tukakutana tena na mvua.
Ndio.
Kwa hiyo tukajikuta tumechelewa kuanza. Kwa hiyo kwa ile ambayo tulikuwa tumeanza mwezi wa 5 mwaka huu.
Ujenzi huu umeanza mwezi wa 5.
Umeanza mwezi wa 5 mwaka huu kwa hizo shilingi milioni 300.
300.
Na fundi tuliyempata gharama ambazo ameweka mpaka kukamilisha jengo ni milioni 28.
Mpaka kukamilisha jengo.
Mpaka kukamilisha jengo ni milioni 28.
Milioni 20 na
Na mpaka sasa hivi tumeshatumia milioni 140. Tumemlipa fundi kidogo pamoja na kununua vifaa. Kwa hiyo
Aha, milioni 28 kwa maana ya labor charge.
labor charge ya kuanzia mwanzo mpaka anamaliza.
Mpaka anamaliza. Great.
Mpaka sasa hivi tumeshamlipa kama milioni 5 hivi.
Ndio.
Kwa kazi hii ambayo amefanya. Kwa hiyo na hela nyingine tumeitumia kununua vifaa. Kwa hiyo kwa jumla tumetumia milioni 140.
40.
Tulianza ujenzi tulikuwa na 394.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumezipokea hiyo milioni 300.
Tatu.
Kwa hivyo ndo tunaendelea nazo, na changamoto kubwa ambayo inapelekea gharama kuongezeka kuwa kupanda juu kiasi hicho ni eneo letu. Eneo letu hili ni la mbuga.
La mbuga.
Sasa mbuga ina treatment zake tofauti na maeneo mengine. Kuanzia kwenye msingi chini kule, kabla hatujaanza kujenga tofali, lazima uweke mchanga wa kutosha. Kwa hiyo unakuta thickness ya mchanga kama hapa tumeweka isiyopungua sentimita 50. Lengo ni kupunguza cracks baadaye kwenye hizi kuta. Usipofanya hivyo, yani hata hapa tu wenyewe tayari tulishaona mipasuko ya kutosha. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kuzuia cracks. Lakini baada ya mchanga tunaweka tena zege na nondo. Kwa hizo treatment zote zinapelekea kuongezeka kwa gharama. Lakini pia kwa hatua hii ya dirisha, ukiona kama tulivyomimina jamvi tumeshajenga, kufika kwenye dirisha tena kumimina.